Hamjambo mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, ikiwa uko pamoja nasi mahali pote ambapo lipo katika mji wa Uvira, ukiwa huko Burundi na nchi jirani, hata huko Marekani, mnaendelea kutufuata kabisa. Tunaendelea kuwatakia usikilivu mwema, pia utazamaji mwema kabisa wa vipindi vyetu, na pia tunaendelea kushukuru wale kabisa wote ambao wanaendelea kulike, kucomment na kushare, pia kujiabone kwenye channel yetu, ambapo tunaendelea kuwapigia aksanti kabisa. Unapofungua moja kwa moja, unapofungua channel yetu, usikose kabisa kuweza kujiabone kwenye channel yetu. Kuna nafasi ya kengele ili kwamba ionyeshe kama wewe kabisa ni msikilizaji wetu ambaye unaendelea kutusikiliza na kutufuata ukiwa sehemu mbalimbali, na baada kila leo tunapotoa taarifa zetu, uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu za habari, kwa sababu television La Voix d'Uvira TV ni television ambayo kila leo inafanya liwezekano ili kwamba kutoshia habari nzuri ambazo zenye mvuto na habari zenye kufurahisha na habari pia zenye kupendeza. Tutakupa nafasi kabisa ya kuweza kuzungumza na wewe ili kwamba uweze kujua kile ambacho kinaendelea. Mtazamaji, tutapata nafasi ya kuweza kukusikilizisha kile ambacho alichokizungumza Bwana Mafikiri Mashimango akiwa ni mratibu wa shirika jipya la kiraia jimboni Kivu ya Kusini SID, na kile ambacho lizungumza kuhusu vita ambavyo vinaendelea kuripotiwa huko maeneo ya Kageregere, maeneo mbalimbali kwenye milima huko maeneo ya Mwenga na nafasi zingine. Tutapata nafasi ya kuweza kukuzungumzia. Pia tutapata nafasi ya kuzungumzia kuhusu maandamano ama mgomo baridi ambao inaandaliwa na shirika za vuguvugu mjini Uvira kupitia MCLA, LCA pamoja na Machozi ya Raia. Walithibitisha kuwa kuna maandamano ambayo wanaandaa kabisa tariki 26 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na hayo ndiyo ambayo tutakayo kuzungumzia kwa siku ya leo bila kuponda muda mtazamaji, ikiwa hapa mjini Uvira tayari inakuwa ni saa 7 dakika 15 kwenye saa yetu, na moja kwa moja tuendelee kukutakia kabisa usikilivu mwema wa vipindi vyetu. Wale ambao wanatuandikia kila leo kwenye namba yetu ya WhatsApp tunapata nafasi ya kuwashukuru. Pia tunawaomba kabisa, ikiwa unahitaji kuwaunga kwenye grupu yetu ya WhatsApp, hiyo namba ambayo unaiona hapo chini ambayo ni 099 44 7993. Ukituandikia kwenye namba hiyo, hata kuwa wapi, tunaweza kuunga kwenye grupu yetu ya WhatsApp ya La Voix d'Uvira TV, na unakuwa kabisa kila leo unapata habari zetu ambazo tunazo kuangazia. Tuangazie habari za shirika la vuguvugu ambao wameandaa maandamano hapa mjini Uvira, wakiomba kabisa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ianzishe vita na wanajeshi ama na wapiganaji wa M23, ambapo wanasema kwamba waanzishe vita huko maeneo ya Kamanyola. Nini hasa mumeandaa na malengo yenu ya kuandaa mgomo huu au maandamano haya yanalenga nini? Karibu.
Miaka 5, miaka 4, vita tena inarudia. Ni kutaka kusema ya kwamba Wakongomani wana mérite nao amani, haiko kila saa vita, kila saa mauaji. Tutaenda kuomba serikali yetu itoe vifaa vyote, itoe hitaji yote ambayo inahitajika juu ya kufanya vita na kutoa adui kunivua Kamanyola, na tunaenda kujulisha kwamba tunajulisha raia kwamba inakuwa mara mingi sana adui iko na tenter kupitia huko maeneo za ngazi za juu, huko ma haut plateau, huko majuu ya Lemera kutafuta njia. Ni kusema ya kwamba adui anakamata muda mwingi ya kujitayarisha, lakini anakuwa na uhakika ya kusema kama atakamata mwingine fulani. Mais ndio kwa maana tunaenda kuamusha hii maandamano tunaenda kuifanya, inaenda kuamusha watu kusema ya kwamba tusikale kimya, tusikuwe distrait, tuchunge adui asha tuzingira, tulamuke, tusukume government yetu itowe mamoyens yote nécessaire juu ya kusema kama adui aende kupigwa na kurudisha mwinchi yake ya Rwanda kwenye anatokea. Tunaomba siku ile kubakia nyumbani ili tuoneshe combien de fois kama tunasikitika sana na tuko na shida ya amani na tuko na shida ya kwamba wandugu zetu wawe huru na waishi kama vile ipasavyo, kwa sababu wanakuwa ndani ya nchi yao na ya mababu zao. Asante.
Huyo ni Alphonse Mufariji Nestor akiwa ni mratibu wa MCLA, akiwa ndiye kinara pia katika miongoni mwa wanaoandaa Maandamano hayo. Moja kwa moja tukiwa tunabaki tena hapa Uvira, tumkaribishe Bwana Mafikiri Mashimango akiwa ni mratibu wa shirika jipya la kiraia ambaye anatuambia kwamba kila leo vita vinaendelea kuripotiwa huko milimani na huko maeneo ya Rugezi na nafasi zingine. Wapiganaji wa M23 wa Red Tabara wanajaribu kufanya liwezekanalo ili waweze kupasua milima hiyo wafike hapa Uvira, lakini mpaka sasa bado kufanyikiwa. Ameweza kuomba viongozi kufanya liwezekanalo ili waprotéger Uvira na waache mambo ya cessez-le-feu kwa sababu waasi wa M23 wanaendelea kuavancer kwa wakati huu, na kuomba pia uweze kusikiliza kile ambacho alichokizungumza.
Au niveau ya Kamanyola, au niveau ya Katogota, au niveau ya Kaziba, au niveau ya Luhwinja, pako renforcement ya Kabambi ya M23 ya Rwanda. Et keke à notre niveau comme FARDC, comme serikali ya Congo, kama hakuna vile tunajimobiliser emo, ça sera une catastrophe, itakuwa maintenant surprise fulani na tutakuwa tunapoteza watu. C'est comme ça que jana, unajua kama semaine tena liisha, palikuwa vita kabambi entre wazalendo ki tunakuwa na féliciter na tunaféliciter mu résistance yao entre wazalendo mu niveau ya Mugere. Mais jana tena vita ilianza depuis 5 heures du matin entre wazalendo esike nani M23 Rwanda mu niveau ya KIZUKA. Ikakutana mena après maaffrontement ya mingi sana, population ikakimbia kutoka KIZUKA, kutoka Muuzi, bakakimbilia mingine inaitiwa Lubemba na ni Tubemba, nafasi inaitiwa Kazoso. Donc unakutana que ile maa mingine watu walikimbia nani ndani, ukicomparer leo inakuwa na 20 km ya Kitoga. Kitoga inakuwa déjà directement mgroupement ya Kigoma, chefferie ya Bafuliru, mterritoire ya Uvira. Eke ile yote inakuwa une inquiétude ya kabambi nous comme raia, parce que nous avons des informations. Donc malgré que tuko mu discussion Doha, mais il y a des attaques yenye Rwanda inaendelea kufanya contre les zones za kabambi zetu za Congo. Il y a même des positions yenye M23 iko inaendelea kuattaquer dans mazone iko yenye ikuwa occupé par ces rebelles là, ina constitue une inquiétude. Na revenir mu territoire ya Uvira, mu territoire ya Uvira na Fizi, hakuna tena siri ya kwamba ukiangalia Rugezi pako résistance ya mingi ya Red Tabara yenye nous avons des informations même pako même un Twigwaneho mwenye alitokaka mu niveau ya nani ya États-Unis bien spécialisé, bako na mprotéger tous les moyens, atujuma opération anakuya fanya pale. Mais il faut kuonesha maintenant mingine stratégique yenye sai Twigwaneho Red Tabara na occupé mumwayo plateau ya Uvira na Fizi, alors qu'il faut rappeler kama mwezi wa nne ya mwezi wa tatu palipitikanaka débordement, il y a toute une armée ilitokaka Rwanda, pas moins de 500 personnes, bakapitaka na ni Rurambo, Rurambo wakaingia Kaololo, Kaololo wakaingia Mikenge, wakaingia paka Minembwe. E leo maintenant ya boga tuko nayo mniveau ya Uvira, il y a partie ya Mikenge, il y a Bijabo, il y a Kajembwe, il y a Kamombo, il y a Kiruba. Ces zones-là, ça, ils sont occupées par les Red Tabara, par les Twigwaneho, et ne constituait une donc il n'a constitué une menace à Kabambi, ni pour Fizi, ni pour Uvira, même pour Kalemie. Nous avons des informations tunaisema pour que même les Twigwaneho, les Red Tabara, Rwanda, M23 ilio kama population kwa bien informée na serikali kwa informée par rapport na manœuvre bako nafanya eke banaenda en dehors na mazungumzo ya Doha. C'est comme ça que banaona kama batapita Mitamba. Mitamba déjà pako donc une belle organisation ya FARDC, bako napenda bapite Kafinda, Kafinda banashuka banafika Kikozi, Kikozi banafika hapa chini kuchini tena kwa Vira, banapita na nguka mu niveau ya hapa Makobola. Et que toutes ces informations là sur le plan sécuritaire, parce que kama mimi naisema, c'est parce que au moins tushambia bakubwa de plusieurs façons, mais panakuwa une certaine réticence. Donc unakutana kama bapendi kuitravailler trop et que si raia ndio tutakimbia, si ndio tutapata shida mingi. C'est pourquoi que tuko naangalia nini tunaweza fanya. Et je reviens encore deuxième point. Gestion ya province Plusieurs promesses ilipaniwa na gouverneur ya province par rapport na développement ya Uvira na Fizi, hakuna. Unakutana ba autorité provinciale ba mingi benye bako censé tuikale pamoja à chaque minute kutumika qu'est-ce que tunaweza fanya, bako na la Burundi ilisufiwa na kuya Uvira kukuya kuchuma franga, banaenda franga litoka Kinshasa, ma rétrocession pour identification ziko na kuliwa ovyo, oro zile franga zingisaidia kuangalia nini tunaweza proposer, hiyo yote inakuwa ma problème.
Naam, mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, hapa ndipo kabisa tunakomesha uchambuzi pia matangazo yetu ambayo tuliyokuandalia kwa siku ya leo, matangazo ambayo yaliandaliwa naye Janvier Emmanuel Kaluya. Nikutakie usikilivu mwema wa vipindi vyetu, usikose kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp, pia usikose kutuandikia ikiwa kutakuwa oni au pendekezo kupitia La Voix d'Uvira TV. Nikutakie mchana mwema na usiku mwema kwako, kwaherini.